Hapa tunaelekea kwenye mchezo maalum na mchezo muhimu sana kwa taifa la Tanzania, ni robo fainali dhidi ya taifa la Morocco CHAN 2024 ambayo inafanyika 2025 ikiwa Afrika Mashariki. Kombe limekuja nyumbani na tunahakikisha aliende, na hawa walio mbele ndo wale ambao wamelibeba jambo. Nasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na hawa ndo Wanyamwezi wenyewe. Mashabiki na mainfluencer wa klabu kubwa za Tanzania, Simba, Yanga na vilabu vingine vyote, wameamua kusimama mstari wa mbele kwenye hii vita ya kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa, tarehe za kutosha kabisa. Tunaanzia upande huu, wanasema kijiji bila wazee itakuwa ni viduku mwendo mdundo. Pasi nyingi, pasi milioni. Mimi binafsi nimepata furaha kukuona hapa Global, lakini moja sijakuona kwenye hizi hamasa hapa katikati, lakini nakuona upo mstari wa mbele kwa sasa. Nini ambacho unakiona na unaweza kukisema kwa mashabiki wa Tanzania wenzetu kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa?
Waliote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama unavyoniona ndugu yako, nipo hapa ofisi za Global. Target na nia ni kuwahamasisha mashabiki wenzangu, watu wa football, tuelekee Ijumaa kwenda kwenye kuiona robo finali. Na ulikuja niona kwenye baadhi ya zile hamasa, nafasi kidogo nilikuwa nimekosa, lakini kwa kupitia wiki hii na nikiangalia timu imekwenda robo finali na nikiangalia watu uwanjani ujio wao, kwa nikaona da, robo ilivyokuwa tamu, tunakuwaje tuwe wachache uwanjani? Kwa hiyo nachotaka tu niwaambie mashabiki wenzangu, timu yangu wewe ilipata bahati ya kuingia fainali mashindano ya CAF. Watani walipata bahati nao wa kuingia fainali. Sasa hivi ni zamu ya Taifa Stars kuingia fainali kwenye mashindano ya CHAN. Hilo naliona. Kikosi kwanza kinanipa confidence ya kutamba na kujiamini, yani technical bench kwa ujumla. Tunajua tunacheza na nchi ya Morocco, lakini sisi tunaye Morocco. Tunacheza na nchi ya Morocco, lakini sisi Tanzania, huyo Morocco wao wanajiita nchi ya Morocco, sisi Morocco tunaye na tunatamba naye, akiongozwa na Juma Mgunda Guardiola Mnene pamoja na Julio Trentin Pereira. Kwa hiyo nikiangalia na kikosi kilivyokuwa, naona kabisa Watanzania kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, Morocco atatafuta pa kutokea. Tumejipanga, tuna uwezo, isipokuwa tu wadau mbalimbali, hasa kwa kupitia ofisini wa Global. Kama kuna uwezekano, ndo nimekuja hapo kumtafuta kaka Saleh Jembe, naye at least kwa kupitia Global wanunue baadhi ya tiketi kuwaleta watu uwanjani. Hilo najua Global uwezo huo wanao. Na licha Global, makampuni vile vile mbalimbali nayo kama kuna uwezekano wafanye, ili mradi ile Lupaso tukaijaze. Hawa wanaotamba kutokana na viwanja vya wenzetu su Uganda, su Kenya, nimevichunguza vile viwanja, sio vikubwa kivile, havina tofauti yani ukubwa wao kama uwanja ule wa pale Mwenge KMC. Ni uwanja wao ni mdogo tu, lakini ndio hivyo. Nachoomba tu mashabiki wenzangu tujitokeze kwa wingi tukaisapoti timu yetu, na isitoshe sisi mashabiki ni wachezaji wa 12, tukawaonyesha wachezaji wetu kama kweli sisi ni wachezaji wa 12. Na ili ukilitaka kulijua kwamba kwa nini sisi ni wachezaji wa 12, kama ulipata bahati ya kuangalia gemu ya Uganda na South Africa dakika 80 na kitu ile tayari 3-1, watu wengine tayari washatoka nje ya uwanja, wengine tayari mikono shavuni kama stendi ya baskeli, lakini Mungu sio Asumani, Waganda tayari hao tuko nao. Kwa hiyo nachoomba mashabiki wenzangu tujitokeze kwa wingi, tuvae jezi zetu za Taifa Stars kwenda kuisupport timu yetu ya Taifa Stars. Naipenda sana nchi yangu, sina mambo mengi kivile, mzee wa mipasi milioni kaka.
Bana, hii nimo ndio slogan mpya kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Ijumaa. Yaani maalum imetengenezwa kabisa na timu ya hamasa ikiongozwa kwenye press ya kwanza ikiongozwa na Ali Shabani Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, mchungaji mtumishi. Tunakwenda siku ya Ijumaa. Watu wanasema kwamba wenzetu Kenya na Uganda wanatushinda sana kwenye kujaza uwanja. Mchungaji, una neno gani hata la kwenye Biblia linalotoa hamasa kuwapeleka Watanzania wenzetu kwenye uwanja siku ya Ijumaa?
Kwanza tunamshukuru Mungu kupata chance kama hii. Hizi chance waga mzunguko mwingine kuja kujirudia, sisi hatupo. Tushakuwa wazee. Chance tuliopata nchi karibu 52, alafu tumepata chance ya kuandaa mashindano kama haya. Ni chance nzuri sana na sisi inabidi tuitumie. Bahati mbaya au bahati nzuri tumeitumia vizuri. Tumeweza kuongoza kundi and then sisi tumeenda robo finali. Sasa Morocco huyu ambaye tunakutana naye si mwepesi kama watu wanavyofikiria. Tunabidi tufanye kazi ya ziada. Kazi ya ziada vipi? Mbinu zile zile ambazo Simba wanatumia ndio tuitumie kwa national team, kwa faida ya national team. Mbinu hizo hizo ambazo Yanga anazitumia kwa anacheza mechi ya kimataifa ndio zitumike kwa ajili ya national team. National team inabidi isaidiwe hasa na hivi vilabu ili iweze kuvuka hapa ilipo. Kumbuka hawa wachezaji wa ndani ndio hao ambao tunakutana nao shirikisho, ndio tunakutana klabu bingwa. Hao sio wachezaji wanaotoka Europe, wanatoka wapi? Ni wachezaji wa ndani. Kama ni wachezaji wa ndani ndio hao hao wachezaji wetu wa Simba na Yanga ambao kwenye mechi zao wakicheza tunakutana nao. Kwa hiyo sisi ni kujikaza hii mechi mpaka half time tushapata goli mbili.
Half time.
Yeah. And then kipindi cha pili tunaweza kuja kupata goli moja, goli tatu, tunaenda moja kwa moja nusu finali. Tuandike historia kwa mara ya kwanza. Kwenda nusu finali kwa mashindano hayo mpaka renki. Sisi ni wa 103 unajua. Lakini nahisi mpaka sasa hivi na tukienda mpaka finali, kwa sababu naona hii timu itaenda finali. Ikienda finali hayo na kuchukua ubingwa, nadhani tunaenda kwenye nafasi hata 58 au 56.
Mina sisi hawa.
Yeah. Kwa hiyo hii imetusaidia sana kutupandisha kwenye renki za mpira duniani na Afrika kwa jumla. Kwa hiyo naomba watu wa mpira siku ya Ijumaa waje kwa wingi, waache kuangalia mpira nyumbani. Robo finali ni issue kubwa sana, inabidi ule uwanja tuujaze. Na ule uwanja tukiujaza matokeo yanapatikana. Na Waarabu wao sumu yao kubwa ni mashabiki. Ya, sumu yao kubwa ni mashabiki. Mashabiki wakishajaa tu basi. Na ndio maana unakuta mechi zingine ambazo Waarabu wakicheza nao wakifungwa wanakuambia washabiki ndio sababisha tukafungwa. Wanaogopa sana washabiki. Kwa hiyo sisi tujaze kwa wingi, tuanikize timu yetu ipate ushindi mapema and then tuende nusu finali. Na tukienda nusu finali huko mbele najua tutakutana na Kenya tu. Madagascar kwa Kenya haiwezi kutoka. Tutakutana naye tu. Kwa hiyo nusu finali tutakutana sana na hii ndio mechi ambayo itakuwa na mvuto kuliko mechi zote.
Au sio?
Kwa sababu tukimtoa unaweza utakutana na Kenya. Ndio mechi ambayo itakuwa na mvuto na itavutia sisi kama dabi ya Afrika. Kwa hiyo itavutia watu wengi wa Kenya, wa Tanzania, itakuwa ni mechi nzuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya Ijumaa wa Tanzania kokote walipo, kama hujawahi kuja uwanjani jitahidi uje, kwa sababu kiingilio ni 2000 tu. Usikae nyumbani. Siku ya Ijumaa usikae nyumbani. Kwa hiyo ndio tumeamua kutembea na hao waheshimiwa. Hao watu wakubwa sana.
Yes.
Mpaka natembea nao mpaka leo, mpaka tumefika hapa, ni kwamba tuna jambo letu la kitaifa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kama jambo la kitaifa ni kwamba inabidi tuwaunge mkono timu yetu kwa kutumia nguvu zote tujaze. Sisi issue yetu kujaza uwanja tu. Swala la wachezaji tumewachia kina Morocco na kina Mgunda.
Au sio?
Sisi kazi yetu moja tu ya kujaza uwanja.
Tujaze benchi limekaba
Basi kila mtu akave kwenye nafasi yake. Nafasi yetu sisi ni kuujaza uwanja na utajaa. Simba tumepiga PA, Yanga tumepiga PA, uwanja wanajaza. Taifa Stars tutashindwa. Na safari tumeungana watu wa Simba na Yanga kwa ajili ya kujaza uwanja. Kwa hiyo kokote pale washabiki wa mpira tunawahitaji sana siku ya Ijumaa. Hakuna siku ya muhimu kuliko zote kama siku ya Ijumaa. Kwa sababu siku ya Ijumaa ndio inatupeleka nchi ya ahadi. Bila kujaa uwanjani pale siku nchi ya ahadi tunaona ngumu. Tukijaa hata wao wenyewe wakiangalia jukwani wanaona wana deni kubwa. Kwa hiyo tunamtegemea Kagoma, tunamtegemea Kapombe, tunamtegemea Koplo, tunamtegemea Captain Jobu wafanye kazi ya ziada. Huku nyuma sina wasiwasi nako. Kule mbele Mzinze kama kawaida, dakika 8 tu anatuweka kambani tunashangilia, dakika 28 tena anatuweka kambani. Mchezaji kutoka Azam, Budo. Anaitwa nani yule bwana? Idi Nado. Dakika ya 82 anamaliza mechi 3-0.
Anamaliza mechi.
Taifa inashinda goli 3-0, tunatoka pale tunanikiza, tunaisubiria nusu finali. Ndio mambo hayo yanayotakiwa. Tunawazia mazuri national team. Ndio maana katika siku ambazo nimeomba sana. Na nimeiona Taifa Star ikichukua ubingwa. Na nimeona Taifa Star wakienda Ikulu.
Amina sana.
Nimeona hata nyinyi waandishi wa habari mmejazana Ikulu pale wakati mnamkabidhi Mama Samia kombe la Chani barani Afrika.
Amina sana, amina sana, amina sana, amina sana. Hii kubwa.
Mazuri unasema mambo mazuri ukisema waga yanajengeka. Ukisema mabaya nayo yanajengeka. Kwa hiyo sisi hatutaki nusu finali. Sisi tunataka kuchukua ubingwa wa Chani mwaka huu. Na wasiwasi ubingwa tunaweza kucheza na wale jamaa wa Uganda.
Uganda.
Yeah.
Na iwe heri. Maneno. Bwana Mikoi Kisugu. Watu wanavaa t-shirt ya Kagoma Kata, yani Kagoma kapewa kazi moja wapo kazi muhimu kapewa na Ali Shabani Kamwe na Tanzania kwa ujumla, akawe baba wa kiungo chetu cha ulinzi. Lakini kwa jumla kuelekea siku ya Ijumaa, una neno gani unaweza kuzungumza na Tanzania wenzetu kutoka kwa wachezaji, namna ambavyo Ijumaa ni special, ni siku ya uhuru wa mafanikio ya mpira wetu wa nchi?
Isike, kwanza nikushukuru sana kwa swali zuri, kwa namna ambavyo ulivyoniuliza. Na mimi lazima niseme ukweli, huwa nikisimama kuongea na waandishi wa habari mbele yangu akikaa Isike huwa napata faraja sana. Moja, kwa sababu naamini kwamba katika Watanzania wazalendo namba moja Isike Kapitani. Sasa hivi unapozungumzia timu ya taifa, namna ambavyo appearance yako mtu akiona, naona kabisa una kitu ndani ya moyo wako, kuna namna ambavyo nakusukuma kwenda kulifanikisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme tu, Maneno yangu yawe machache sana. Moja, kwa sababu ya uchache, niwaambie Watanzania tunakwenda kutengeneza historia mpya katika football. Niwaambie Watanzania wanakwenda kutengeneza historia mpya kwenye football. Nimesema Tanzania na Watanzania. Maana yake Tanzania ipo. Watanzania tupo na iko siku Tanzania hatakuwepo. Maana yangu historia ndani ya Tanzania itaishi vizazi na vizazi, kuona namna ambavyo Tanzania 1924 25 tuliingia nusu fainali katika mashindano ya CHAN na kwenda fainali. Lakini pia kuna historia ya Mtanzania ambaye huyu Mtanzania atakuja kuhadisia kwa wajukuu zake kwamba kwa mara ya kwanza nchi hii wakati inakwenda nusu fainali katika mashindano ya CHAN tulioandaa sisi wenyewe tuliweza kufanikiwa katika mafanikio makubwa. Kwa hiyo historia nzuri ni ile ambayo unakwenda kuishuhudia kwa macho yako. Historia nzuri si ile kuhadisiwa, japokuwa ina utamu wake, lakini ya kushuhudia ina utamu zaidi. Leo itakuwa kitu cha ajabu, jambo ambalo toka 65 Tanzania inapata uhuru. Football inachezwa katika nchi hii. Sheria za BMT zinaanza kutumika 67. Leo hii Mtanzania national team inacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wewe uko Mbagala Mwanamtoti, uko Mbagala rangi tatu, uko kwetu Kimbangulile, focus yako, mindset yako eti unasubiri kuangalia kwenye TV. Matokeo yake utakuja kutoa historia ya macho, sio historia ya masikio, sio historia ya macho. Mtanzania halisi mwenye uchungu wa timu yake ni yule ambaye atapambana kwenye jasho na damu, akawa shuhuda wa kweli kwenye macho yake kwenda kushuhudia national team ikienda nusu fainali mashindano ya CHAN. Tumepita katika mabonde mengi, tumepita kwenye milima. Mimi kuna muda mwingine niliwahi kufikiria nikasema, kwa namna ambavyo nifahamu football hii, sijui kama inaweza kupatikana timu ambayo inaweza katutoa kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Niliwahi kufikiria hivyo. Kwa nini? Huko nyuma katika miaka 2000 nilichokiamini mimi, timu ile naiona goalkeeper anacheza Steven Nemens, fullback David Mwakalebela, fullback Kenneth Pius Mkapa. Isike historia wakati wewe haupo. George Magere Masatu anatembea hapa center, halfback 4 anatembea mtu mmoja anaitwa Godwin Aswile Mlimba. 6 anakwenda Hussein Aman Masha, lighting nambari 7 anakwenda Mchunga Bakari Mandela, mwamba mmoja aliishi sana Warabuni, alikuwa anafanya vitu. Sikia Isike, national team hiyo. Namba 8 anatembea mtu mmoja Michael Paul Nylon, 9 anakwenda Saidi Mwamba Kizota.
Huyo nimemuona kidogo. Huyo kidogo nimemuona.
10 Innocent Yaule, 11 mwamba mmoja ndio kwa Juma Bakari Kidishi. Hiyo timu ya taifa bora ambaye mimi ilinifikirisha nikaamini hatuwezi tukapata tena timu ya taifa bora kupita hii. Tunakutana na Wagana wametimia. Golini anakwenda Abubakar Damba, 2 anakwenda Isaya Santo, 4 Omodio Mo, 5 anakwenda Young Kishimus, 6 kuna mtu mmoja marehemu Dominic Chilambo anasema kwa mandhari ya Tanzania hatuwezi kumtaja jina lake tukalimalizia kwa sababu alileta maadili mazuri. Maana yangu nini? Hiyo risti ninakwambia kwamba hao hakuandika historia kama akina Jobu ambao wanakwenda kuiandika kesho kutwa Ijumaa.
Amina.
Hiyo listi ambayo nakwambia haikufanya kana kwamba namna ambavyo wanakwenda kufanya kina Mzize Ijumaa tarehe 22. Mimi naamini kwenye picha ya mita 100 bin Morocco amemaliza. Amefanya finishing. Shida iliyopo, jambo kubwa ambalo linatakiwa ni sisi wachezaji wa 12 kwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tutaujazaje? Tutaujaza kwa namna mbili. Moja, tutajaza kwa mapenzi ya kweli kwa kununua tiketi kwenda uwanjani. Lakini pili, tutaujaza kwa mapenzi ya kweli yule ambaye mwenye 10,000 akasema mimi nitawanunulia Watanzania watatu wengine. Siko, umenielewa vizuri?
Pata unono.
Hapo ndo maana halisi ya uzalendo na uzao wa Tanzania na umoja na ushirikiano. Leo hii itakuwa cha ajabu, unatia mfukoni 200,000, unamwacha ndugu yako Mbagala Kimbangulile kumlipia shilingi 2,000 kiingilio, unaona shida. Maana yake kwenye uzalendo wa kweli utakuwa hujasimama. Bahati nzuri niwaambie, watanisamee wachezaji, sikutakiwa kulizungumza lakini nitalizungumza. Mimi juzi nilikuwa naongea na Dickson Job. Mimi juzi nimepata bahati kuongea na Shomari Kapombe. Nimeongea na Faisal Salum, anaambia Kisugu nenda kazungumze katika waandishi wa habari, waambie mashabiki waje.
Shughuli limeisha. Jana
Wanasema sisi tunachotaka kutamani, tukinyanyua macho tuone lile dimba la Benjamin Mkapa watu 60,000 wamejaa, alafu kazi ya dakika 90 tuachieni sisi. Leo unapokwenda kuzungumzia Faisal Salum anaweka ahadi kusema tuna deni la kwenda kuwalipa Watanzania, lakini kabla sisi deni hili hatujalipa watukopeshe kuja kwa wingi.
weka.
Twende wengi.
Niwapongeze sana BMT na nipongeze sana Wizara Michezo na Utamaduni. Wanajitoa sana usiku mchana. Lazima tunapaswa kuwaunga mkono kwa namna ambavyo wanavyofanyaje, wanavyojitoa. Leo tumeshuhudia, hakuna Mtanzania asiyejua, serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan wametoa zaidi ya bilioni 284. Samia Stadium Arusha 60% iko tayari, iko sawa sawa, na inawezekana kabisa 2027 katika mashindano ya AFCON tukatumia. Kama serikali inatoa jitihada hii, inapambana kuona ambavyo michezo inasimama katika section nzuri, hususan kwenye football, kwa nini wewe mwanambagara nawe usijitoe? Lakini jabiri kuambia Watanzania wenzangu, atwendi taifa kujaza tu uwanja, kuna lugha tunaikosea, tunakwenda kushangilia.
Okay.
Leo haiwezekani Faisal Salum anatoka, Idi Nado anatoka, jezi yake aliyoivaa ukikamua jasho lita 2 za maji, alafu wewe mshabiki unatoka suruali yako na shati lako lio kavuna yake kwamba wewe ukwenda kutoa support. Twende tukashindane nao. Kama jezi ya Faisal ikamuliwa inapatikana lita 2, basi ya pasi milioni ikapatikana lita 5. Maana yake Faisal ajue kwamba kazi alikuwa anafanya pasi milioni ni kubwa kuliko ni mimi nilikuwa nafanya kwenye pitch. Na isike nikwambie, wallahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namwapia Mungu, tukaenda kujaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Morocco pale atoke. Nina sababu. Leo akina Ziyech hawamo mule.
Morocco
Sisi tumepambana na akina Ziyech, akina Amrabat tunapambana nao. Tunapambana na Ziyech, center ndio huyu huyu Jobu, beki ndio huyu huyu nani? Kapombe. Maana yake sisi wataalamu wakiamua kukaa kudraft 100% sisi ndio tunategemewa kwa mabingwa mashindano ya CHAN. Tunashindwaje? Sasa huko kwenye utaalamu huko tumwachie Hemed Morocco, tumwachie Juma Ramadhani Mgunda na tumwachie ndugu yangu Jamhuri Kihwelo Julio. Sisi wa Tanzania twendeni tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa. Na inawezekana. Isike, ngoja nikupe hesabu ndogo ya darasa 7. Dar es Salaam kwenye takwimu sahihi sina mashaka nazo, tunafika kati ya milioni 8 mpaka milioni 10.
Okay.
Uwanja Benjamin William Mkapa unajaza watu 60,000. Fanya maksimamu madogo tu katika milioni 8 au milioni 9 igawe katika wilaya tatu, maana yake kila wilaya unaipata na watu zaidi ya milioni ngapi? 3. Maana yake wanatemeke pekee wakiamua wana Ilala hawezi kufika katika uwanja Benjamin Mkapa.
Temeke moja.
Yes. Wilaya moja ikiamua, au wana Ilala wanasema hapana, nyinyi wanatemeke tayari uwanja mnao, mnakwenda sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi zamu yetu watu wa Ilala, wakiamua watu wa Ilala uwanja ule unajaa, hata watu wa kwetu kule Mkugilo wasogei tena. Kwa hiyo sisi lazima tuseme, lazima sio nyepesi, mechi ngumu. Mechi hii inahitaji kila mtu ambaye akifikiria silaha hii nikibeba national team inakwenda kupata matokeo abebe. Tusifichane, lazima tuambizane ukweli. Huo football shehe. Moja katika michezo duniani na matokeo katili, football. Niwaambie wa Tanzania, mimi sijasoma, nasikia kuna confidence na over confidence. Twende na confidence, tusiende na over confidence. Tukienda na confidence, mimi naamini tutapata matokeo. Over confidence kuna muda sehemu ina shida. Kwa hiyo niombe sana Watanzania tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa muhimu kabisa, yule mwenye nafasi sio dhambi akanunua tiketi zake 20 akasema mimi nawagaia Watanzania 20 wakatoe support juu ya timu yetu. Itakuwa jambo jema, itakuwa jambo kubwa. Leo hii ndugu yangu amesema hapa, amenifurahisha sana. Jana asilimia 99.9.9 wa Afrika tulikuwa tunaangalia game kati ya South Africa moja ambao Uganda kilichowabeba si kwa sababu walikuwa na uwezo wa pichi dakika 90. Ile vibe la Waganda, namna ambavyo Waganda walivyokuwa wanashangilia 1 2 mpaka mwisho. Mimi nafikiri kwamba kina Okello iliwaingia kichwani wakasema lazima tupambane wale. Isike, mimi nilipata bahati ya kucheza mpira katika viwango vya kawaida. Kuna muda mwingine mchezaji unajitoa kwa ajili ya mashabiki. Moja, Jenga hofu, watu milioni 60 wanatuangalia sisi watu 11 tu. Hawa sisi tukipata matokeo tofauti, mlango gani tutapita? Faisal anakwenda kumnyong'onyea Mudathir haya, tutapenya, sema haiwezekani. Ili tunusulike nayo tufanyeje? Tupambane. Anapewa Edinado, anapiga cross, Mzize kama anaiweka anaitambuka, Shomari anaigusa, kaipiga kwa kisigino cha Balala, Imo Edinado anaiweka, tunarudi kati. Mwisho tumia neno hii nimo.
Bwana mtazamaji, hii ni